Moja kwa moja hadi Kisumu ambako mwanahabari wetu Laura Otieno amejiandaa kutueleza kuhusiana na kongamano ambalo linaandaliwa na Wizara ya Afya ya kaunti hiyo kuhusiana na huduma ya afya kwa wote. Laura, je, kongamano hili ni la kwanza ama kuna jengine kama hili limewahi kufanyika katika kaunti hiyo, na madhumuni haswa ya kuandaliwa kongamano hilo katika kaunti hiyo ni yapi?
Mwanahamisi, kongamano lenyewe ni la tatu. Maanake ya kwanza ilifanyika katika kaunti ya Nyeri na ya pili ikafanyika katika kaunti ya Makueni, na sasa hii ni awamu ya tatu ya kongamano hilo ambapo washikadau pata 2000 waliokusanyika hapa wananuia kujadiliana changamoto ambazo huduma ya afya kwa wote almaarufu UHC ambayo ilitolewa ama ilizinduliwa awamu ya kwanza kabisa, ile pilot phase iliweza kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Disemba mwaka uliopita. Basi kufikia sasa kuna wale ambao wamewasili wakiwa ni wageni mashuhuri. Tunaye mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya, pia gavana wa Nyeri ameweza kuwasili mahala hapa ili aweze angalau kupatiana wosia kuhusiana na changamoto ambazo kaunti yake imeshuhudia katika awamu ya kwanza ya afya bora kwa wote. Lakini Mwanahamisi, itakumbukwa kwamba licha ya kuwa na awamu hiyo katika kaunti 4 humu nchini, inatarajiwa kwamba taifa nzima dakika za mwisho mwisho zitaweza kuhusishwa katika mpango wenyewe. Na swala ambalo linaibuka ni je, kaunti zina nguvu ya kuweza kulipa fedha kwa KEMSA ili kupokea madawa? Maanake kufikia sasa licha ya kaunti ya Kisumu kuweza kupokea dawa kutoka shirika la KEMSA bila malipo, basi pindi tu awamu ya kwanza itakapoisha, basi watatarajiwa kulipa deni la takriban milioni 77 kwa shirika la KEMSA. Kumbuka kwamba baadhi ya makaunti kama vile Nairobi yameweza kukumbwa na changamoto ya kukosa kulipa deni la KEMSA, na basi ugawanyaji wa dawa kutoka kwa shirika hilo katika kaunti hiyo huweza kukatizwa. Basi hata kongamano lenyewe linapoendelea, basi ni swala ambalo magavana wanafaa kujadili kwa kina ili kuhakikisha kwamba pindi tu mfumo wenyewe wa afya bora kwa wote utakapoanza katika nchi nzima, basi kaunti zitakuwa na uwezo wa kuweza kulipa zile fedha za kupokea dawa kutoka shirika la KEMSA. Basi kufikia sasa maandalizi bado yanaendelea. Kuna wale ambao wanaweka hema ili kuweza kuonyesha jinsi ambavyo kaunti zao zimeweza kuweka rasilimali kwa matayarisho ya kupokea mfumo wa UHC katika kaunti zao. Ila ni hayo tu kutoka hapa kaunti ya Kisumu, kwako Mwanahamisi.